Tumeshiriki maonyesho ya Nanenane ili kuonyesha bidhaa au rasilimali inayopatikana katika bidhaa zetu za uvuvi, mojawapo ikiwepo ni haya mabondo kama mnavyoyaona hapa. Haya yanatolewa kutoka kwenye samaki aina ya Sangara wanaopatikana ziwa Victoria. Tumeonyesha haya mabondo ili wananchi waweze kujua umuhimu wake. Haya mabondo yana gharama kubwa sana, yana pesa kubwa sana tunapouza kwenda soko la nje, hususan China. Na unaweza kukuta kilo moja kama hii hapa inauzwa kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea kulingana na uzito, mpaka inafika 100,000 mpaka inafika milioni 1.5. Kwa hizi tunazoziona hapa zimetolewa kwenye samaki ambao wana viwango wanaoruhusiwa kuanzia sentimita 50. Matumizi makubwa ya haya mabondo kwa wenzetu ambao yanapelekwa katika soko la China ni kuwa kwanza yanatumika kama chakula. Chakula kikubwa wanachemsha kama supu na pia kama mboga, na pia yanatumika kutengeneza madawa na pia kutengeneza zile nyuzi zile ambazo tukienda hospitalini tunashona zile nyuzi za nyama. Haya mabondo ndio kazi yake, yanatengeneza. Na pia gharama yake kubwa ni kuwa inatumika kwa ajili ya kutengeneza vile magari ya thamani kubwa pamoja na ndege, vile vifaa vya ndani vile inatengenezea kama kapeti ambayo inakuwa ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matumizi yake, ikiwepo na pia kwa wale watu ambao wanatengeneza waini au bia, huwa inasagwa, ikishasagwa inawekwa kwenye bia. Hii kazi yake kubwa ni kuwa inachuja yale machicha ya bia. Kwa hiyo bia au waini inakuwa iko vizuri kabisa. Kwa haya ni baadhi ya matumizi yake. Na kwa kina mama wale ambao wanakuwa wamejifungua, yale maumivu wanapochemshia haya wakawa wamekunywa ile supu yake ile, huwa inaondoa maumivu haraka. Na pia kwa wenzetu wa China wanatumia kuwa kwa wale waliofanyia operation, wakishanya kunywa ile supu yake inasaidia kupona haraka sana. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndio matumizi makubwa ya mabondo.